Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: kufilisika kwa kampuni kubwa ya utalii Thomas Cook kutaathiri vipi sekta ya utalii Afrika? Tunakujuza. Baadaye utaacha uraibu wa kucheza kamari. Uchunguzi nchini Uganda wabaini kuwa sekta ya kamari na tapeli kwa kiwango kikubwa waraibu. Kisha athari za tabia nchi, vijiji katika pwani ya Afrika Magharibi katika jimbo la Volta nchini Ghana vipo hatarini kutokana na mmomonyoko wa fukwe. Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. Haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kampuni kongwe zaidi duniani ya kutoa huduma za utalii na usafiri wa anga Thomas Cook kutoka Uingereza imefilisika. Hatua hii imewaacha zaidi ya watalii 600,000 waliosafiri kwenda likizoni maeneo mbalimbali wakiwa wamekwama, huku wengine milioni 1 ambao walikuwa wamelipa likizo zao wasijue la kufanya. Thomas Cook ambayo imekuwepo kwa miaka 178 ilisitisha shughuli zake baada ya mazungumzo ya dakika za mwisho ya kuiokoa kutokana na deni la dola bilioni 2.1 kushindikana. Kampuni hiyo imekuwa ikitoa huduma za bei nafuu za watalii kusafiri hadi katika zaidi ya maeneo 60 duniani kote, na hii ilihudumia zaidi ya wateja milioni 19 mwaka jana. Je, Afrika imeathirika vipi? Kwanza kabisa inamaanisha bara hili limepoteza maelfu ya watalii ambao wangetembelea maeneo maarufu. Tunazungumzia Mauritius, Misri, Tanzania, Kenya, Afrika Kusini, Zimbabwe na kadhalika, ambapo huenda wamepoteza biashara na baadhi ya watu kupoteza ajira. Sasa takriban wafanyikazi 21,000 duniani kote wamepoteza kazi kutokana na hatua hii. Sasa nimezungumza naye Mohamed Hersi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Kenya. Nilianza kwa kumuuliza ukubwa wa soko la Thomas Cook hapa Afrika Mashariki ni gani, na haya ndiyo aliyoyasema.
Ni zaidi utakuta kwamba ni Kenya, alafu Tanzania na Zanzibar ndio kubwa zaidi katika soko la Thomas Cook ukiangalia nchi za Afrika, na pia upande za North Africa utakuta kuna Egypt ndio wanaongoza wakiwa na Tunisia na Morocco. Alafu pia soko kubwa zaidi itakuwa South Africa, na ukiangalia upande wa magharibi utakuta nchi kama Gambia na Senegal pia.
Kufilisika kwa kampuni hiyo kutakuwa na athari gani za kiutalii haswa katika ukanda huu?
Wajua, Thomas Cook sio kampuni ya kawaida, ni kampuni kubwa ambayo ni kampuni ya jadi ambayo imechangia sana upande wa usafiri, hasa kwa upande wa watalii ulimwenguni kote. Kwa hivyo hiyo ni shida kubwa ambayo inakumbana imetupata leo. Sa baadhi za hoteli zetu leo tuna wageni kutoka Thomas Cook na tuna uhakika kwamba Thomas Cook hawatatulipa. Kwa hivyo sasa inabidi tuanze kuongea na wageni tuelewane na watatulipa vipi. Hiyo ni moja, lakini ukumbuke kwamba zile services tuliopeana miezi iliyopita na miezi miwili tatu zilizopita, hizo pia kupata hizo hela itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu kampuni kisha kwenda under administration, jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha kwamba zile kampuni ziko Ulaya, hasa zikiwa Uingereza, ndio zitapewa zile nafasi ya kwanza kulipwa. Sisi nchi za kigeni tutalipwa mwisho.
Athari ya kufilisika kwa kampuni hiyo athari zake zitasikika katika makampuni mengine pia?
Ndio, kwa sababu kuna baadhi ya kampuni walikuwa wanashirikiana na kampuni ya Thomas Cook ambazo tunaziita destination management companies, wanafanya tour operations, wanafanya transport, wanafanya mambo mengi sana. Sasa hizo kampuni zote hawatalipwa, kwa hivyo na saa hizo wameshikilia bills ambazo hazitalipwa na hakuna matumaini ya kwamba watalipwa. Kwa hivyo nahisi kampuni ya kawaida ni kampuni kubwa sana ambapo imeenda chini, unakuta kwamba pia watu wengi sana wanapata matatizo.
Kampuni kama hizi zinafaa kuzingatia nini ama kupa kipaumbele nini haswa ili kuhakikisha kwamba hazifilisi na zinasalia katika kiwango cha juu?
Kwa hakika itakuwa ni mapema sana kuanza kuidadisi kuangalia kwa nini Thomas Cook imeweza kuanguka, kwa sababu saa zingine unakuta kampuni ni kubwa mpaka inaitwa too big to fail.
Lakini siku hizi hakuna kitu ambayo ni kubwa sana ambapo haiwezi kuanguka. Tumeona kampuni nyingi ulimwengu ambazo zimekuwa miaka mingi nenda rudi, lakini kuna siku unaamkia unakuta kwamba hiyo kampuni haipo tena. Kwa hivyo itakuwa ni mapema sana sisi kuanza kuingilia kujua kwamba kisa na maana ya Thomas Cook hasa kuweza kuanguka.
Mtalii anafaa hakikishe nini ili kuweza kujizuia na matukio kama haya wakati yupo katika likizo?
Kitu cha kwanza kabisa, mtu yote akisafiri, hata mimi na wewe tukisafiri, lazima tuchukue kitu inaitwa bima. Lazima uchukue bima ya usafiri. Usipochukua bima, basi utakuwa ni matatizo. Kama sasa ikiwa umechukua bima, basi unakuwa umekuwa covered.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Tanzania imesema uzalishaji wa korosho mwaka huu hadi Septemba mwaka 2020 unakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 33.5 kutokana na hali nzuri ya hewa, upatikanaji wa pembejeo za kilimo na ongezeko la upandaji miti. Mapato kati ya Oktoba mwaka huu na Septemba mwaka 2020 yanakadiriwa kufikia tani 300,000. Shirika la kitaifa la petroli la Nigeria linalenga kurejesha shughuli zake katika kampuni zake tatu zinazomilikiwa na serikali kuanzia Januari. Vituo vilivyopo katika maeneo ya Port Harcourt, Warri na Kaduna vilikuwa havifanyi kazi kikamilifu kufuatia kutelekezwa, usimamizi mbaya pamoja na ukosefu wa mali ghafi na kufanya kampuni hizo kutegemea mafuta kutoka mataifa ya nje. Wanafunzi 7 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya darasa la shule yao kuporomoka mapema leo asubuhi jijini Nairobi nchini Kenya. Jengo la mbao la shule ya msingi ya Precious Talent liliporomoka muda mfupi kabla ya masomo ya siku kuanza. Wanafunzi 50 wamelazwa hospitalini kupokea matibabu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika pwani Afrika Magharibi. Tukisonga mbele ni kwamba katika kipindi cha miaka 10 iliyopita michezo ya kamari imeongezeka kwa wingi Afrika, lakini kampuni hizi zinatoa uwiano sawa kubashiri. Na ni kwa kiasi gani wacheza kamari vijana wanavyoelewa athari zake kiuchumi? BBC Africa Eye imegundua kuwa wachezaji kamari hushinda pungufu ya nusu ya fedha wanazozitoa. Taarifa ya Catherine Beyaruhanga inayowasilishwa na Hamida Abubakar.
Maeneo ya kucheza kamari yapo kila mahali nchini Uganda, ikiwalenga zaidi vijana wadogo kutokana na mapenzi yao kwenye mpira wa miguu, na wanaamini kupata maisha bora kwa kubashiri.
Fedha huwa haitoshi kabisa kutimiza mahitaji yote. Ni kwa namna gani unaongeza fedha? Labda kwa kujaribu kubashiri.
Lakini vijana hawa wa Uganda wanaelewa ni kwa namna gani inawagharimu kushinda. Collins Muhinda ni mbashiri maarufu hapa. Amekuwa akicheza kamari za mpira tokea akiwa shuleni.
Tiketi ya ushindi niliweka 2000 kisha Chelsea ikakomboa goli na kushinda mchezo, hivyo nikashinda 7,500 pekee.
Waendeshaji wa michezo hii wanasema wabashiri kama Collins hurudisha 70% ya fedha wanazotumia, lakini tuliangalia takwimu za kodi kwa mwaka 2018 na kukuta kitu tofauti kabisa.
First of all, the government gets 18%.
Kwanza kabisa, serikali hupata 18% ya fedha hiyo kwenye kodi. Makampuni ya kubashiri huhifadhi 43% ya kiasi hicho kwa ajili ya gharama mbalimbali na faida. Sasa kilichobakia kwa ajili yenu hapa ni 39%. Sasa fedha hii ukumbuke ilikuwa ni yako. Kwa hivyo hiki ndicho kiasi cha serikali na hiki makampuni, alafu hiki ndicho chenu.
And this is yourselves.
Tunapoteza sana.
Kwa idadi kama hii, haishangazi kuona watu wakiumia ama hata kukasirika.
I don't want this.
Makampuni haya ya kamari yanasema yanasisitiza ubashiri wa mipango. Serikali inafikiria kuja na uvumbuzi ambao una mashaka kiasi.
Kama tutaona inawezekana, serikali yenyewe itakuwa na kampuni itakayowekeza hapa, kisha tuwe na sheria mwafaka itakayosimamia sekta hii.
Lakini soka ya kimataifa inapaswa kulaumiwa. Mchezaji wa zamani wa Arsenal na nahodha wa England Tony Adams anasema uwepo wa makampuni haya unachangia ongezeko la vitendo vya ubashiri.
The governing body
Vyama vinavyosimamia soka vinapaswa kusema kwamba katika kipindi cha miaka 5 hakuna matangazo ya kamari kwenye mpira, hakuna nafasi yake kabisa.
for it.
Tofauti na soka, kucheza kamari ni ngumu kushinda. Kuweza kupatia namba zote ni jambo gumu. Kundi kubwa la vijana lipo huku na jamii zinafanya kila iwezalo kuwafanya vijana kutojihusisha na michezo hii. Hamida Abubakar, BBC.
Taarifa hiyo ilikuwa kutoka kitengo cha BBC Africa Eye iliyokuwa ikifanya uchunguzi wake kuhusiana na sekta ya kamari katika nchi ya Uganda. Mmomonyoko katika bahari unaendelea kuviangamiza vijiji vilivyoko pwani ya Afrika Magharibi, vikitishia jamii zote. Nyumba nyingi zilizoko katika pwani ya jimbo la Volta nchini Ghana zimeangamizwa na mawimbi ya maji, huku shughuli ya uvuvi iliyo muhimu katika eneo hilo zikiathirika. Mwandishi wa BBC Chama Omar Matata anaarifu.
Fuveme ni kijiji kilichoko pwani kusini mwa Ghana, kilichoko kati ya Wangwa na Ghuba ya Guinea. Mahali kilipo panakifanya kuweza kuangamizwa na nguvu ya mawimbi. Kijiji cha Fuveme hapo awali kilikuwa umbali wa karibu kilomita 5 kutokea baharini kwa muda wa mihula mingi, kabla ya kuathiriwa vibaya na mmomonyoko wa fukwe. Miaka 3 iliyopita kijiji hiki kilikuwa cha kusisimua kwa uvuvi wa samaki. Kitazame kilivyo hivi sasa. Karibu kila kitu kimepotea kabisa. Mawimbi ya maji kupwa na kujaa yamezichukua sehemu za kijiji hiki hadi baharini. Celestina Akole na familia yake bado wanaishi hapa.
Tumezaliwa hapa na tumeishi hapa maisha yetu yote. Sasa bahari imekuja kuangamiza kila kitu. Hatuna pahala pa kwenda.
Viwango vya maji ya bahari vinaongezeka kwa kiwango cha kustaajabisha. Zaidi ya nyumba 100 zimeathiriwa katika manispaa ya Keta pamoja na vijiji vinginevyo katika pwani hii. Kijiji cha Salakope nacho pia kimeathiriwa.
We need help. We don't have place to sleep.
Tunahitaji msaada, hatuna mahala pa kulala, na tutakapoondolewa hapa, nasikitika tutaziacha kazi zetu.
Kwa mujibu wa wataalamu wa tabia nchi, hii ni changamoto kubwa inayozikabili nchi zinazoendelea pamoja na pwani ya Afrika Magharibi.
Haya, iwapo ilikupita, raia mmoja wa Marekani Steven Weber amefariki baada ya kuzama baharini nchini Tanzania, Pemba, alipokuwa akimwomba mpenziwe Kenesha Antonio ridhaa ya kumchumbia na kumwoa akiwa chini ya maji. Aliingia majini na kuonyesha pete kupitia chumba cha kioo alichokuwemo Kensha. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni TLM kwa kifupi. Majaliwa hiyo kesho.